Naitwa Alois Muogofi, ni katibu tawala msaidizi wa utawala katika ofisi ya mkuu wa mkoa, lakini hapa nimekuja kumwakilisha katibu tawala wa mkoa. Leo yeye yuko safari nje ya Dodoma. Kuna kasalamu ambako tunapaswa kukazoea, kale kanakoitwa mfumo wa anuani za makazi
kwa maendeleo ya kijamii na kiuchumi.
Unajua ndugu zangu, niwaambieni, dunia ya sasa hivi inatembea kuliko sisi tulipokuwa vijana. Tulikuwa tunafundishwa kwamba dunia inatembea, inazunguka jua na kadhalika na kadhalika. Lakini dunia sasa hivi ikiwa imebeba uchumi inatembea. Kuna elimu nyingi, kuna gajeti nyingi zinahitaji watu wawe nazo, wazielewe ili kufikia malengo yao. Leo tuna kundi linaloitwa wafanyabiashara. Kundi la wafanyabiashara ni kundi mkakati katika uchumi wa jamii yoyote ile, katika nchi yoyote ile. Wafanyabiashara, kwa wale ambao huwa mnasoma maandiko matakatifu ya dini yoyote ile, utawakuta wafanyabiashara. Yani mitume walipokuja waliwakuta wafanyabiashara wako kazini. Kwa hiyo hili ni kundi mkakati, ni kundi linaloelewa haraka, ni kundi ambalo linaweza kusaidia kufikia malengo ya kijamii yaliyopo. Kama nilivyowaambia kwamba dunia sasa inatembea, kimsingi wanaoitembeza dunia ya sasa ni wafanyabiashara. Na mifumo yoyote inayokuja ni mifumo inayo ama ina facilitate, inawezesha biashara kufanyika, ama mifumo yenyewe ni biashara. Nyinyi ni wafanyabiashara, mnafahamu kwamba sasa hivi dunia ilipofikia, mimi niko hapa Dodoma, ofisi ya mkuu wa mkoa, nina uwezo wa kuagiza bidhaa kutoka China, kutoka Ulaya, na zikanifikia hapa na nikaendelea na biashara. Hivyo ndio dunia ilikofikia leo. Naelewana ndugu zangu? Kwa hiyo ndio sababu leo tuko hapa leo na wafanyabiashara. Tukija kwenye somo la leo, leo kama alivyosema mtangulizi kwamba tunakuja hapa kupata elimu kuhusu ujenzi na matumizi ya anuani za makazi. Hiki kitu tumekikuta mwaka huu, kilichagizwa sana mwaka huu katika nchi nzima, na sio sisi tu, hata nchi nyingine, kwamba tunatakiwa kuwa na kitu kinachoitwa anuani za makazi. Sasa tunakwenda kisayansi na kistaarabu zaidi, kwamba mimi ukishika barabara fulani utakwenda utakuta anuani ya makazi imeandikwa hivi, ukifika hapo fuata barabara ya kushoto, fuata nini, fuata nini, mpaka bidhaa inakufikia. Kwa hiyo tunakwenda huko na ni hatua ya lazima.
Niliyesimama naitwa Mhandisi Clarence Ichwekeleza, ni mkurugenzi wa mawasiliano katika Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, ambayo inasimamia utekelezaji wa anuani za makazi nchini. Ofisi ninayofanyia kazi kama walivyotangulia kusema wenzangu ni hiyo hiyo namba 3 mtaa wa Moshi, uliopo kata ya Viwandani hapa Dodoma, lakini ninaishi mtaa wa Site 2 ambao namba yangu ya nyumba ni namba 15, lakini niko kata ya Makole. Kwa sababu waliopo hapa ni wafuga sungura, kila mtu ameeleza biashara zake, lakini nasikitika kwamba ninapata ugumu wa kumfikia kila mmoja, isipokuwa Yani ni vigumu kuwafikia kwenye ofisi zenu za biashara kutokana na kwamba anwani mlizozitaja wengi wenu ni vigumu kufikia ile pale ulipo. Mtaanza kuhangaika kuuliza huku na huku, lakini nadhani kuna wawili, mmoja naye mkumbuka ni ambaye anafanya biashara ya nyama ya sungura, ambaye ametaja nyumba anayofanyia biashara, mtaa aliyopo na kata aliyopo kwa ukamilifu. Ni kweli wote tumeeleza wapi tulipo, lakini unaona ili niweze kukufikia lazima taanza tu kuuliza uliza wafanya biashara za mafuta, mwingine ana ofisi hapa, mwingine sijui kata gani, lakini kumbuka kata ina wafanya biashara wengi. Mkoa au wilaya hii ina wafanyabiashara wengi, ofisi ziko nyingi, za saluni ziko nyingi. Ni kitu gani kitanipa msukumo ni kutafuta wewe kwa haraka? Je, mbali na ule utaratibu wako wa kazi na nini, lakini nakufikiaje ile kuwa na anwani kamili? Anwani kamili lazima iwe na jina la mtaa au barabara na namba ya nyumba, lakini pia na kata, na kata zimewekwa namba zake kwa maana ya postcode. Tutajifunza hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kikao chetu ni kikao kazi cha kupeana elimu, elimu ya kufahamu mfumo wa anwani za makazi pale unapoishi, pale unapofanyia biashara, popote pale, ili uweze kufikika kwa urahisi, upate huduma za kijamii na kiuchumi, uweze kuokolewa kama kuna tatizo lolote. Useme mimi nakaa namba fulani, kuna shida, labda nimeingiliwa na majambazi au kuna moto au nataka uje uchukue, labda nataka kwenda hospitali haraka haraka, vitu vya namna hiyo. Ili utakapotaja tu mtu inakuwa ni rahisi kukufikia.